Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali baada ya taarifa ya jeshi la polisi Tanzania kutoa taarifa ya kupatikana kwa mtangazaji wa TV3 Gwamaka ambaye alipotea tangu tarehe 3 ya mwezi huu wa kwanza, kupatikana akiwa nyumbani kwa shangazi yake Kitunda, Dar es Salaam. Taarifa nyingine ni kupotea kwa mwandishi wa habari Eugene Peter ambaye anatafutwa na familia yake pamoja na ofisi yake ya AyoTV Dar es Salaam baada ya kutoweka bila kujulikana alipo, leo ikiwa ni siku ya sita. Ukiangalia katika kalenda yako leo ni tarehe 6 ya mwezi wa kwanza. Tunaweza kusema kwamba ni mtu ambaye pia amepotea mwanzoni mwa mwaka 2025. Taarifa kutoka kwa AyoTV inadai kuwa mara ya mwisho Eugene alionekana mazingira ya nyumbani kwake ilikuwa ni Jumapili Disemba 29 mwaka 2024 majira ya saa 2 usiku. Familia akiwemo baba yake mzazi na watu wa karibu wamethibitisha kutokuwa na mawasiliano naye tangu wakati huo, ambapo Dar es Salaam hajaonekana na kwao Arusha na Moshi hajafika, huku simu zake zikiwa hazipatikani. Baada ya jitihada kubwa za kumtafuta maeneo mbalimbali na kutoa taarifa ya kupotea kwake, polisi, AyoTV na familia kwa pamoja wanaomba mtu mwenye taarifa kumuhusu apige simu namba 0769 40 10 50 au kuripoti kituo cha polisi kilicho karibu naye. Narudia namba ambayo AyoTV pamoja na familia wameitoa kwa mtu yeyote mwenye taarifa kumhusu apige simu namba 0769 40 10 50. Watu kadhaa wametoa maoni yao kwenye peji ya Millard Ayo, AyoTV, wakiripoti taarifa ya kupotea kwa mwanahabari huyo. Huyo kwanza anasema kwamba mbona tunapotea sana sasa hivi jamani. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba Millard, siku 9 unasema leo na chombo cha habari ni chako na ripota ni wako, ulikuwa wapi? Lakini pia mwingine anasema mmejaribu kumpigia shangazi yake, huyu akilinganisha tukio pia la mtangazaji wa TV3 ambaye amepatikana akiwa nyumbani kwa shangazi yake. Lakini pia mwingine anasema kwamba mmoja mmoja tutaimba sote huu wimbo. Lakini pia huyu anasema kwamba je, kwa shangazi yake mmeenda kumwangalia? Wanahusianisha na habari ambayo nilikuhabarisha hapo awali ya kupatikana kwa mtangazaji wa TV3 Gwamaka akiwa kwa shangazi yake. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba siku mtu yeyote atakayethubutu kumgusa Millard Ayo, sisi wananchi wenye hasira kali tutashuka nao jumla jumla, hata kama likiwa ni jeshi la polisi tutashuka nalo jumla jumla. Haiwezekani, tunasema Tanzania nchi ya amani, watu wanapotea kama kuku bila sababu, halafu wanasema kwamba wanajiteka wenyewe. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba yani siku 9 zote ndio mnakuja kutangaza leo kweli? Ukiangalia ni watu wakitoa maoni yao kwenye peji mbalimbali za Millard Ayo wakiripoti taarifa hii kubwa. Utuachie maoni yako, lakini kwa habari mbalimbali endelea kukaa karibu nasi, lakini pia chochote ambacho tutakipata, update yoyote mpya kuhusu mtangazaji Eugene, basi tutakuhabarisha. Kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.